Wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amejiuzulu kama kiongozi wa chama cha Democratic katika Baraza la Wawakilishi la Marekani, Congress. Pelosi mwenye umri wa miaka 82 ndiye mwanachama wa Democratic mwenye nguvu zaidi katika baraza hilo na kwamba ndiye mwanamke wa kwanza kuhudumu kama spika wa bunge. Licha ya Pelosi kujiuzulu katika wadhifa huo, lakini ataendelea kuwakilisha jimbo lake la California nchini Marekani kwenye baraza la Congress. Hayo yamejiri wakati ambao wanachama wa chama cha Republican wakitarajiwa kutoa tena udhibiti wa bunge kufuatia uchaguzi wa katikati ya muhula. Kelvin wa Republican ameshinda uteuzi wa chama hicho kuwa spika katika bunge jipya la Congress na huenda akamrithi Pelosi. Aidha, Pelosi atahudumu kama spika hadi Januari wakati ambapo bunge jipya litakapochukua mamlaka na atasalia katika kiti alichochukua kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1987 hadi Januari 2025. Mbunge wa New York Hakeem Jeffries anatarajiwa kwa kiasi kikubwa kuchukua wadhifa wa juu wa uongozi wa chama cha Democratic katika bunge hilo, jambo ambalo litamfanya kuwa kiongozi wa kwanza wa bunge mweusi katika historia ya Marekani. Spika wa bunge ni kazi moja ya bunge iliyoainishwa katika katiba Marekani baada ya makamu rais kinafuata cheo hicho, huku spika, manaibu na wenyeviti wa kamati huamua ni miswada gani inazingatiwa na kupigiwa kura. Chama cha Democratic kilichukua udhibiti wa bunge hilo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006, ikiwa ni zaidi ya mwongo mmoja, na Pelosi kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.